Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha, rafiki yangu Joseph Mkude, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, kaimu RAS, kaimu meya, kaimu mkurugenzi, kaimu DAS, kamati ya siasa, kamati ya usalama, watumishi wenzangu wa Wizara ya Kilimo, wana Arusha, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kazi na utu. Levolosi hoye. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza hapa na akatoa picha ya taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo ndani ya wilaya ya Arusha na jiji letu la Arusha. Mimi nipongeze sana serikali ndani ya wilaya hii. Mnafanya kazi kubwa. Toka asubuhi mmetupitisha kwenye baadhi ya miradi mnayoisimamia. Najua mwenge umepita hapa, umezindua, umekagua, umeweka mawe ya msingi kwenye miradi mingine mingi. Najua viongozi wanaokuja kufanya ziara hapa ni wengi na kila siku wanatembelea miradi tofauti. Kasi ya utekelezaji wa miradi ndani ya wilaya hii ya Arusha na jiji la Arusha inavutia. Hongereni. Umesema hapa kwenye elimu kazi kubwa inafanyika. Wakati tuko hapa, wakati huo tulikuwa tuna hadithi ya kujenga shule ya gorofa. Sehemu moja kule alikuwa anakaa mtu mmoja kunaitwa Muriet. Sasa nimeambiwa sasa hivi shule za gorofa hapa sio jambo la hadithi tena, ni shule za kutosha na zinajengwa kwa lengo la kusogeza na kutoa elimu kwa vijana wa Arusha kwa idadi kubwa. Hongereni. Nilipata taarifa asubuhi kwamba jiji la Arusha walimu sio changamoto, mnaendelea vizuri. Mimi niwapongeze sana. Hili la elimu serikali imeliwekea mkazo mkubwa sana, na sababu ya msingi ni moja. Tunaamini tukiwarithisha vijana elimu, tukiwapa vijana elimu, tutakuwa na uhakika wa kujenga nchi yetu kwa ubora zaidi na kujitafutia maendeleo kwa kasi zaidi. Kijana aliyesoma anaona fursa kwa jicho la pili. Kijana aliyesoma ana uwezo wa kushiriki shughuli za maendeleo popote duniani. Kijana aliyesoma ndio daraja sahihi la kujikwamua na umasikini na kukwamua nchi yetu na umasikini. Lakini kwenye afya umesema Mheshimiwa DC, na kazi kubwa inafanyika. Mimi najua sasa hivi hapa kwenye jiji la Arusha changamoto ya afya labda iwe tu uwezo wa mtu kufikia sehemu ya vituo vyetu, zahanati zetu na hospitali. Najua hapa tulipo tuna kituo cha afya cha Levolosi, lakini hapo mbele tulikuwa na kituo cha afya cha Kaloleni ambacho kiko kabisa pembeni ya mnara ule wa kumbukumbu ya Azimio la Arusha. Kituo kile kwa kilivyojengwa, siku zote mimi nilikuwa natamani kipandishwe hadhi, na ninyi mmefanya kazi ya kukipandisha hadhi kiwe sehemu ya hospitali teule. Hongereni, lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi. Lakini tulikuwa na hospitali hapa, ilikuwa hospitali ya Seliani. Sasa hivi pale wamekuja watu wa JKCI ambao wanatoa tiba ya magonjwa ya moyo. Na kwa hiyo sasa hamna haja ya mtu kutoka hapa kukimbilia Dar es Salaam kwa tiba hizo za kibingwa.
Zinapatikana hapa. Hiyo yote ni kuwafanya wana Arusha kuwa na uhakika wa tiba na wa afya yao. Sasa mimi nimesema leo na maneno yanaishi. Kesho wapo watu watasema lakini alisema, na lakini huwa inakuwa muda umepita. Nimependa nilivyozunguka mazingira, miti kila mahali mmeiacha, na nimeona inapanuliwa ile barabara ya kutoka Kisongo kuanzia roundabout kuja huku mjini. Mheshimiwa DC, nenda pale ndani ya hizi siku mbili, waambie ile miti ya pembeni ya katikati waiache vile vile, barabara waipeleke pembeni. Kukata ile miti yote kutatufanya turudi kwenye mazingira ambayo hayana mvuto. Ile miti ina mvuto wake, uongo ukweli? Wapeleke, nimeona wameiacha, lazima wanaweza wakawa wanafikiria kuikata baadaye. Rudi waambie wasikate ile miti. Na mimi nitakuwa nachombeza kwa kila mtu atakayekuwa anakuja huku, pita angalia ile miti imekatwa au haijakatwa, ili barabara ikikamilika ile miti iendelee kupendezesha jiji la Arusha. Moja ya sifa ya Arusha ni mazingira. Ukipita angani utafikiri huko kwenye msitu. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia watu wote wanakimbilia wapi? Wanakimbilia kwenye kahawa pale, kwenda kutamani viwanja wajenge mle. Wanakimbilia mle kwa sababu kuna mvuto na mandhari mazuri, kwa sababu kuna miti ya kutosha. Watu wanapenda kuishi shambani. Ukienda kwenye yale mazingira unaona ule ushamba shamba wa kimazingira ambao ukiweka nyumba katikati naleta usasa. Ndugu wana Arusha, nyinyi mnajua kwetu sisi Arusha ni zaidi ya mkoa, ni zaidi ya jiji, ni zaidi ya eneo la kaskazini. Kwetu tunapozungumzia bidhaa inaitwa utalii, bidhaa hiyo mama yake ni Arusha, mlezi wake ni Arusha, anayeturatibia na kutusimamia ni Arusha. Arusha ikiyumba, bidhaa hiyo inayumba na biashara hiyo inayumba. Kweli si kweli? Lakini kwa namna Arusha ilivyokaa na ilivyo na utayari, ndio maana ilipewa jina la Geneva of Africa, na kwa kweli inastahili. Nimesema hivyo kwa nini? Kwa sababu hapa utake usitake panaitwa mtakuja, panaitwa mtakuja. Kama utakuja kwenye shughuli ya kikazi, utakuja kwenye shughuli ya kiutalii. Kama utakuja kwenye shughuli ya kiutalii, utakuja kwenye shughuli ya mapumziko, kwa sababu hapa ni senta muhimu